واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo kwa ajili ya kuzungumziana machache katika baadhi ya mambo tuliyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jana tulikuwa tukisoma hadithi za uharamu wa kusengenya, na tuliziona zile hadithi na tukaelezana ni wakati gani ambao ni halali mtu kusengenywa. Tulitaja baadhi ya nyakati kama hizi. Leo ndugu zangu, mlango ulioko mbele yetu ni babu tahrimi samai lghibati. Huu ni mlango wa uharamu wa kusikiliza kusengenya. Kama ambavyo kusengenya ni haramu, basi na kuketi mahali uwasikilize watu wanaomsengenya mtu pia ni haramu. Kusengenya ndugu zangu, si wewe kuzungumza peke yake, bali kusengenya vile vile itakusanya mtu ambaye ameketi mahali akawasikia watu wamsengenya mtu, ikiwa hakuwakataza wala hakuondoka mahali pale, atahesabiwa na yeye ni miongoni mwa wenye kusengenya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idha sami'u laghwa a'radu anhu. Mwenyezi Mungu yuwawasifu waja wake waumini. Mwenyezi Mungu asema wa idha sami'u laghwa, nazama wakisikia maneno ya upuuzi, a'radhu anhu, huyakengeuka hayo maneno ya upuuzi. Wale waja wema wa Mwenyezi Mungu zamani wanapopita mahali wakasikia watu wazungumza maneno ya upuuzi, maneno ambayo hayana faida, maneno ya ukosefu wa heshima, wale waja wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakiondoka, hawakai mahali kama pale. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridhun. Katika kuwasifu watu wema, Mwenyezi Mungu asema watu wema ni wale ambao anil laghwi hum mu'ridhun, wao ni wenye kukengeuka mambo ya upuuzi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, nazama ukiwaona wale ambao wanavama kwa njia ya batil kuzizungumza aya zetu, fa'arid anhum, wakengeuke, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Kwa ufupi ndugu zangu, hizi ni aya nne ambazo nimezisoma. Aya hizi nne mafuhumi yake na lengo lake ni moja. Lengo lake ni kuwa Muislamu akienda mahali panapozungumzwa maneno ya upuuzi, na miongoni mwa maneno ya upuuzi ni mtu apite mahali awasikie watu wamsengenya mtu.
Basi hizi aya zote za sheria ya kwamba ukipita mahali kama hapo ni uondoke, uwaache mabwana wale waendelee na mazungumzo yao, na ikiwa wataka kuketi mahali pale, basi uwakataze watu wale na munkari kama ule. Hizi ni aya nne. Ama katika upande wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya kwanza, wa an Abi Darda, imepokewa na Abi Darda radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kumpokea Mtume, qala, Mtume amesema, man, yoyote ambaye, radda, amerejesha, an irdhi akhihi, na hishma ya ndugu yake, radda Allahu, atarejesha Mwenyezi Mungu, an wajhihi, na uso wake, annara, moto, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Rawahu Tirmidhiyu wa qala hadithun hasan. Hii ndio hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza Mtume asema man radda an irdhi akhihi, yeyote mwenye kutetea heshima ya ndugu yake, basi radda Allahu an wajhihi nara, Mwenyezi Mungu atauondosha moto na yeye siku ya Kiyama. Hii hadithi yamaanisha, ndugu zangu, ukienda mahali katika baraza, katika kikao, ukawasikia watu wamzungumza mtu mwingine vibaya, ukawasikia watu wamkosea heshima mtu, wamsengenya mtu, wamtukana mtu, na mtu yule hayuko katika kikao kile, basi ni wajibu juu yako umtetee yule anayetukanwa na uambie wale wenye kumtukana kuwa hamufanyi sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, utakapomtetea mtu anayetukanwa na ile hali yeye mwenyewe hayuko, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu na yeye atakutetea. Ikiwa moto ataka kukuchoma, Mwenyezi Mungu atauondosha moto ule usikuchome, kwa sababu kuna mtu kule duniani alikuwa yuatukanwa, ukasimama kumtetea ili mtu kama yule asitukanwe. Hii ndio hadithi ya kwanza. Twende katika hadithi ya pili, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wa hadithi wa an Itban ibn Malik, imepokewa na Itban ibn Malik radhiyallahu anhu fi hadithihi tawili, katika hadithi yake ndefu, almashhuri, iliyotangaa, alladhi, ambayo taqaddama, imetangulia, fi babi rajai, katika mlango wa kutarajia. Qala, asema, qama nabiyu, alisimama Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, yusalli, yuwaswali. Faqala, Mtume akasema, aina Malik ibn Dukhshumi, yuko wapi Malik ibn Dukhshum? Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, dhalika munafiqun, huyo ni munafiq, la yuhibbu llaha, hampendi Mwenyezi Mungu, wala rasulahu, wala hampendi mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Faqala nabiyu, akasema Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, la taqul dhalika, usiliseme hilo. Ala tarahu, kwani humuoni? Qad qala, hakika amesema, la ilaha illa Allah, yuridu bidhalika wajha Allahi, yuwataka kwa jambo hilo radhi ya Mwenyezi Mungu. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, qad harrama ala nnari, ameharamisha kuingia motoni, man, mtu ambaye, qala, amesema, la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allahi, yuwataka kwa jambo hilo radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii hadithi ambayo tumeisoma sasa, hadithi ya pili, ina kisa kidogo. Kisa chenyewe ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi na masahaba yuwazungumza nao masala tofauti tofauti, kisha Mtume akamkumbuka mtu, akamkumbuka bwana mmoja aitwa Itban ibn Malik katika masahaba. Na Itban ibn Malik katika ile kikao ambacho wameketi wazungumza, Itbani ilikuwa hayuko. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza masahaba, aina Itban ibn Malik? Akauliza aina Malik ibn Dukhshum? Ni Malik ibn Dukhshum sahaba. Mtume akauliza aina Malik ibn Dukhshum? Malik ibn Dukhshum yuko wapi? Simuone hapa. Mmoja katika masahaba waliokuweko pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika munafiqun, huyo Maliki unayemuulizia ni munafiq, la yuhibbu llaha wala rasula, hampendi Mungu wala mtume. Tayari kusengenya kumeanza, tayari huyu bwana yuwamsengenya mtu mahali ambapo hayuko, tena mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema dhalika munafiqun, huyo ni munafiq, la yuhibbu llaha wala rasula. Mtume alifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, akamwambia la taqul dhalika, usiseme hivyo. Mtume akamkataza, kisha akamwambia huyu Malik ibn Dukhshum unayemuita munafiq ni mtu ambaye kwamba amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na lengo la kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yuwataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini leo huyu bwana wamchukua wamtia katika hesabu ya wanafiki? Hadithi hii ndugu zangu yaonyesha vile vile unapoketi mahali ukawasikia watu wamsengenya mtu na wewe ukanyamaza, hukuwakataza watu wale wala hukuondoka mahali pale, ujue na wewe mwenye kusikiliza ni mshirika wa wenye kuzungumza. Watu wale wakipata madhambi kumi kumi kwa kumsengenya yule bwana, na wewe hata kama hukutia neno lako umenyamaza kimya wasikiliza, lakini na wewe una kumi zako. Wale wamepata 10 ya kuzungumza, wewe umepata 10 ya kusikiza. Kwa hivyo Muislamu atakikaniwa akipita mahali akisikia watu wasengenya, kumsengenya mtu, kama huwezi kuwakataza ondoka. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Asema innakum idhan mithluhum, nyinyi masahaba mkiketi na wale mabwana wanaowazungumza watu vibaya na mkaketi mkasikiliza, innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa ni kama wao katika madhambi. Wao wamepata 20 20 ya kuzungumza na wewe una 20 zako za kusikiliza. Si kwamba madhambi yale yatapungua, bali kila mmoja atapata kulingana na kile ambacho kwamba anakifanya. Tuangalie hadithi ya tatu katika masala haya. Wa an Ka'b ibn Malik, imepokewa na Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu fi hadithihi tawili, katika hadithi yake ndefu, fi qissati taubatihi, katika kisa cha kutubia kwake. Waqad sabaqa, na hakika imetangulia, fi babi taubati, katika mlango wa tauba. Qala, asema Ka'bi, qala an-nabiyyu, amesema Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, wa huwa jalisun, na ilhali Mtume ameketi, fil qaumi, katika watu, bitabuka, Tabuk. Mtume alisema ma faala Ka'b ibn Malik, amefanya nini Ka'b ibn Malik? Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, min Bani Salima, akasema ya Rasulullah, habasahu, kumemzuia yeye, burdahu, nguo zake mbili, nguo yake ya juu na nguo yake ya chini, wanadharu fi itfaihi, na kuangalia makwapa yake. Faqala Muadh ibn Jabal, akasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, bisa ma qulta, ni ubaya ulioje wa kile ambacho kwamba umekisema kumhusu huyu bwana ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuulizia. Hadithi hii ndugu zangu ilitokea katika vita vya Tabuk. Katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba takriban 30,000, ndio masahaba waliokuwa na Mtume waelekea Tabuk kwenda kupigana jihadi. Kuna masahaba watatu hawakwenda.
Mmoja ni Ka'b ibn Malik, mmoja ambaye hakwenda ni Hilal ibn Umayya pia hakwenda, na sahaba watatu ambaye hakwenda ni Murara ibn Rabia. Hawa ni masahaba watatu ambao hawakwenda katika vita vya Tabuk, na hawakwenda, hawakuwa na sababu yoyote. Yaani tutumie lugha, hawakwenda ni uvivu tu ndio ambao kwamba umewazuia, hawakwenda katika jihadi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi na masahaba kule Tabuk, akawauliza masahaba, mbona simuoni Ka'b ibn Malik, mbona hayuko katika jeshi? Bwana mmoja akaanza kumsengenya Ka'b ibn Malik mbele ya Mtume, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichomzuilia Ka'b kuja katika vita ni burdahu, nguo zake. Yani maana yake ni mtu apenda kujipamba, apenda akivaa nguo, akivaa suruali, akivaa kikoi, akijiangalia, akivaa shati, ajiangalie uko smart, uko namna gani. Wanadharu fi itfaihi, ni ile mara kwa mara nguo apenda kuifanya fanya hivi, yani yuwamzungumza kama njia ya kumsengenya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muadh ibn Jabal akamwambia huyu bwana, akamwambia bisa ma qulta, ni uovu ulioje wa maneno ambayo umeyasema. Tunavyojua sisi Ka'b ibn Malik ni mtu hana tabia hizo, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwasikiliza yale maneno namna yanavyopita kati ya hawa masahaba wawili. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, haya tuzungumzayo ni katika madhambi ambayo wengi wetu twaingia ndani yake. Wengi wetu ndugu zangu, aweza mtu kwenda mahali akaketi barazani, yuanywa kahawa, kuna mchezo waendelea, na walioketi katika baraza lile wamzungumza mtu. Ndugu zangu, kusengenya ni haramu, lakini na kuketi mahali panaposengenywa mtu pia ni haramu. Kuketi mahali panaposengenywa mtu ni lazima ufanye moja kati ya mawili: ima uwazuie, uwakataze wale mabwana kwamba acheni kumsengenya. Kama huwezi kuwazuia wale mabwana kumsengenya, basi wewe uondoke uende mahali pengine, kwa sababu kikao kama kile wewe utapata madhambi. Na hii ndiyo ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya Mtume, kikao chochote ambacho ndani yake kina madhambi, Mtume alikuwa hakikai. Kikao chochote kiwe cha kusengenya, kiwe si cha kusengenya. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba na Sayyidina Bakar yuko kuliani kwa Mtume. Kuna watu hawana haya na kuna watu hawajali kuzungumza. Akatoka bwana mmoja huko alikotoka, akaja mpaka karibu na Sayyidina Bakar akaketi. Shule bwana akaanza kumtukana Sayyidina Bakar, wewe Bakar ni hivi, wewe Bakar ni hivi, wewe Bakar. Wakati huu bwana yamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akimtukana Bakar, kwa mfano akisema Bakar ni mjinga, Sayyidina Bakar kimya, Mtume humwangalia Sayyidina Bakar, kisha akamwangalia yule bwana, Mtume usmail. Yule bwana akimtukana Sayyidina Bakar tusi nyingine, Sayyidina Bakar kimya, Mtume humwangalia Sayyidina Bakar akamwangalia yule bwana, kisha Mtume akasmail. Yule bwana alipozidi kule kutukana, alipokuwa yuendelea, Sayyidina Bakar akashindwa kuvumilia. Ni mwanadamu, waweza ukanyamaza, lakini ukifika mahali fulani wewe mwenyewe utaona sasa hii mvuka mipaka hii. Sayyidina Bakar akashindwa kuvumilia. Yule bwana alipomtukana Sayyidina Bakar akamjibu yule bwana, wewe ni mjinga. Sayyidina Bakar akamwambia, wewe mwenyewe ndiye mjinga, wewe ni hivi. Sayyidina Bakar akamwambia, na wewe ni hivi. Sayyidina Bakar alipoanza kujibu tu, Mtume akaondoka, hakuketi.
Nataka muelewe, Saidina Abubakar alikuwa yotukana Mtume anyamaza, bali humwangalia Saidina Abubakar akamwangalia yule bwana, Mtume akasmile. Humwangalia yule bwana Mtume akasmile, na yuwatukana Saidina Abubakar. Lakini Saidina Abubakar alipochoka, alipoanza kujibu tu, hapo hapo Mtume huyo akaondoka. Saidina Abubakar naye akasema, akamfuata Mtume mbio, ya Rasulullah, huyu bwana amenitukana matusi yote, hana ambalo kwamba amenibakisha. Masaa yote mimi nimenyamaza na mimi nimeudhika, nimeamua nijibu. Mbona umeondoka? Kwa nini alipokuwa yeye akitukana hukuondoka? Mimi nilipoanza kujibu ndio umeondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Abubakar, wakati huyu bwana ya kutukana hapa kando, Mwenyezi Mungu alikuwa ameleta malaika. Yule bwana akikuita mjinga, yule malaika amwambia yule bwana mjinga ni wewe. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikimwangalia yule bwana namna ambavyo hana haya, nikikuangalia wewe na namna ulivyo na subra, kisha mimi nikitabasamu. Lakini kuna malaika alikuwa yukutetea. Ulipoanza kujibisha mwenyewe, ulipoanza kujitetea, yule malaika ameondoka. Malaika alipoondoka, nikaona sina faida mimi kuketi kwenye kikao ambacho shetani yuko, malaika ameondoka, na mimi nimeamua nende zangu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndio ambayo kwamba kwa siku ya leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza nayo. Hadithi zetu za jana Mtume ametukataza ni haramu kusengenya, lakini hadithi za leo na aya tulizozisoma, mbali na kusengenya, ni haramu hata kusikiliza watu wanaomsengenya mtu. Ni haramu ndugu zangu, narejelea, ni haramu kisha ni haramu kuketi mahali watu wamsengenya mtu na wewe ukaketi mahali pale ukasikiliza, hata kama hukufungua mdomo kutia lako, maadamu umewasikia watu wasengenya na wewe umeketi umenyamaza, dhambi watakazozipata wale waliosengenya hizo hizo ndio utakazozipata wewe uliyeketi ukasikiliza masengenyo kama yale. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aqimis salah.